Wakulima wa miraa sasa wanabudi kutabasamu baada ya taifa la Somali kuondoa marufuku ya miaka 2 sasa ya uuzaji wa miraa katika taifa hilo. Marufuku hiyo imeondolewa baada ya mazungumzo ya kina baina ya Rais Uhuru Kenyatta na rais mpya wa taifa hilo Hassan Sheikh Mohamud jijini Mogadishu hiyo jana. Akihutubia wakazi wa Meru, mahali ambapo miraa hukuzwa, waziri wa kilimo Peter Munya ametangaza kuwa makubaliano ya marais hao yatafungua biashara wiki 2 zijazo.
Na ikakubalika, miraa sasa itaanza kwenda kuuzwa huko, na biashara kati ya Kenya na Somalia itaendelea. Ilikuwa imefungwa, sasa itafunguliwa.
Na hii miraa tunafunia sini, kwa maana soko ya miraa imepotea. Hata watoto tuko naye nyumbani, kwa maana hatuna maneno ya miraa, bei ya miraa, na sisi wakulima wa miraa, tafadhali, asante sana kwa Bwana Munya kwa vile anatafuta soko ya hii miraa, tuone pesa ya kurudisha watoto shule.
Safari za ndege pia zinatarajiwa kurejea Jumanne wiki ijayo, huku uwanja wa ndege wa Isiolo ikipangwa kutumika zaidi. Makubaliano ya safari hizo yamepangwa kutiwa saini wakati wa mkutano wa IGAD utakaokuwa hapa Nairobi wiki ijayo.
Kitoka kwa shamba straight hapo kwa airport ya Isiolo ndio inaenda huko Mogadishu na zile soko zingine na zile town zingine katika Republic ya Somalia.
Vilevile katika makubaliano hayo Somali itauza Kenya vyakula vya bahari.
Tunajua Somalia wako na nia ya kuuza samaki, wako na big sea front in their country na very good quality fish and fish products ambazo wangetaka wawe pia wanauza hapa Kenya, na sisi tuwe tunauza miraa na vyakula vile vingine, na hiyo imekubalika.
Serikali ya Somali chini ya uongozi aliyekuwa Rais Mohamed Abdullahi Farmajo ilipiga marufuku biashara ya miraa mnamo mwaka 2022 wakidai kuwa ni kutokana na COVID-19. Hata hivyo, baada ya janga hilo kufifia, marufuku hiyo haikuondolewa. Marufuku hiyo ilisababisha hasara ya shilingi milioni 20 kwa siku, kwani tani 50 za miraa zilikuwa zikiuzwa huko. Kulingana na Wizara ya Fedha, katika mwaka 2021 ushuru wa miraa uliolipiwa ulikuwa takriban shilingi bilioni 1.3. Angela Cheror, K24 TV, Nairobi.